Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. وبعد. Naam, tumefika katika kueleza kitabu hiki cha Nuzhatun Nadhar cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani. Bado takriban tuko katika maelezo ya mwanzo mwanzo. Mwisho tulikuwa ibara amma ba'du fa inna at-tasanifa fi istilahi ahli al-hadith qad kathurat lil-a'immati fi al-qadim wal hadith. Naam, kuwa amesema vitabu au musannafati au tasnifi za hii ilmu hii ziko nyingi. Sasa leo tuanza kwenye ibara, asema famin awwali man sannafa fi dhalika, asema katika wa kwanza, famin awwali, miongoni mwa mwanzo walioandika katika ilmu hii, asema man sannafa fi dhalika, walioandika au waliotunga vitabu katika fani hii, asema Al-Qadhi Abu Bakar Ar-Ramahurmuzi fi kitabihi Al-Muhaddith Al-Fasil, lakinahu lam yastaw'ib. Asema huyu qadhi nani? Abu Bakar Ar-Ramahurmuzi katika kitabu chake kinachoitwa Al-Muhaddith Al-Fasil, lakini asema lakinahu lam yastaw'ib, lakini hakutaja kila kitu. Tamam, hakumaliza kila kitu. Ha? Kitabu hiki hakikumaliza kila kitu au masaili yote. Tamam, au amaanisha mingi yani. Naam. Na yeye hapa shekhe tukilahidh kidogo asema fa min awwali man sannafa, yani miongoni wa kwanza walioandika, si ati wa kwanza walioandika. Tamam, yani hakukata kauli kuwa awwalu man sannafa fulan, la, asema fa min awwal, yani miongoni mwa mwanzo. Tamam, watuambia kihakika manake al-Imam Muslim na Tirmidhi walimtangulia al-Imam Muslim na al-Imam Tirmidhi wana juz'i katika Sahih Muslim na pia katika Sunan Tirmidhi kuna juz ya nini, ya mustalah al-hadith, ya elimu hii ya mustalah al-hadith. Kwa hiyo hao wamemtangulia. Naam, ndio maana Sheikh anasema fa min awwal, hakusema awwal. Kisha anasema wal hakimu Abu Abdullah An-Naisaburi lakinahu lam yastaw'ib. Wal hakim, yani miongoni mwa mwanzo pia ni al-Imam al-Hakim, huwa maarufu Imam al-Hakim mwenye Mustadrak kitabu chake kile Mustadrak as-Sahihain kile maarufu. Anasema wal Hakim Abu Abdullah An-Naisaburi lakinahu lam yuhadhib wa lam yurattib. Lakini huyo al-Imam Hakim kile kitabu chake hakuhadhib, yani hakukitengeza kabisa, yani hakukitengeza tengeza na kutoa labda mambo ambayo haihitajiki au vitu kama hivyo. Na pia sema wala yuratib, na pia hakukifanya kwa taratibu ya kikawaida. Yani kuna mambo ambayo kawaida yangeakhirishwa yameleta mbele, kuna mambo ambayo kawaida yameletwa mbele au yaanziwa nayo yamechelewesha. Na walam yuratib. Kisha asema shekhe watalahu, yani na akaja baada yake nani? Abu Nuaim Al-Asbahani. Abu Nuaim Al-Asbahani huyu ni yule mwenye kitabu chaitwa Hilyatul Awliya, na kitabu chake maarufu. Anasema faamila ala kitabihi mustakhrajan wa abga ashyaa lilmutaajjib. Anasema akaja huyu Abu Nuaim Al-Asbahani akafanya kazi kwenye kile kile kitabu cha nani, cha alomtangulia ambaye ni al-Imam Al-Hakim. Asemaje? Faamila ala kitabihi, juu ya kitabu chake ambacho cha al-Imam al-Hakim, mustakhrijan. Tamam, ima mustakhrajan au mustakhrijan. Na hii maana istikhraji hapa, maana yake nini katika ilmu ya hadithi? Asema al-istikhraju ni aje muallif aangalie hadithi ambazo zimepokewa na mwanachuoni mwingine, zimepokewa na shekhe mwingine katika kitabu kingine, lakini alete kwa sanadi tofauti, alete kwa sanadi tofauti, yani zile zile hadithi zilizoko katika kitabu fulani yeye aje nazo, lakini atafute sanad nini tofauti, inaitwa ile istikhraji. Naam, kwa hivyo ukisikia istakhrajahu fulan, istakhrajahu fulan, istakhrajahu fulan, yani kuwa ameileta kwa sanadi tofauti. Kwa mfano hadithi katika Bukhari, aje mwingine atafute hiyo hiyo hadithi lakini kwa sanadi nyingine, ile yaitwa nini? Yaitwa istikhraji. Asema shekhe, wa abga ashyaa lilmutaajib, na akaacha baadhi ya mambo, akaacha mambo kwa yule ambaye yuaja baada yake, kwa yote ambaye atakuja baada yake atachelewa. Yani huyo Abu Nuaim hakutaja kila kitu, na hakutaja kila kitu. Asema shekhe, thumma jaa ba'dahu, kisha akaja baada ya hao Al-Khatib Abu Bakr Al-Baghdadi. Akaja huyo Al-Khatib maarufu sana, Al-Khatib Abu Bakr Al-Baghdadi, ana kitabu maarufu chaitwa Tarikh Baghdad. Ana kitabu maarufu chaitwa Tarikh Baghdad. Na hapo katika Tarikh Baghdadi alikuwa wacha hadithi tu mpaka viswa akivipokea vipokea na yotaja riwaya, yotaja sanad afwan, mpaka akitaja kisa cha fulani. Kwa mfano Imam Shafi asema kadha, basi atasema mmemsikia fulani, amemsikia fulani, amemsikia fulani, amemsikia fulani, amemsikia Imam Shafi mwenyewe. Mashaallah, katika hiyo Tarikh Baghdad, kitabu kubwa, kitabu kubwa sana. Asema Sheikh, thumma jaa ba'dahum al-Khatib Abu Bakr al-Baghdadi. Na huyu taban alikuwa madhehebu ya Imam Shafi. Wengi katika maulama walikuwa madhehebu yetu, alhamdulillah, tushukuru Mungu, alhamdulillah ala hadhihi ni'ma. Naam, alikuwa katika madhehebu ya al-Imam Ash-Shafi'i na alikuwa mfaqih. Naam, asema thumma jaa ba'dahum al-Khatib Abu Bakr al-Baghdadi, asema fasannafa fi gawanini riwaya, na akaandika katika, akatunga kitabu katika kawanin za riwaya, kanuni za nini za riwaya, za riwaya ya hadithi. Asema kitaban samahu al-Kifaya, kitabu alichokiita al-Kifaya. Tamam. Na hii kitabu kiko, yani kimechapishwa, kipo. Asema Sheikh, wa fi adabiha, na pia akaandika kitabu kingine katika adabu za riwaya. Ile ya kwanza ni kanuni, sheria, qawaid za riwaya. Hapa ni cha pili ni katika adabu za riwaya. Tamam, asema samahu aljami' li adabi sheikh wasami', aljami' li adabi ash-sheikh wasami'. Tamam, ameandika kitabu hiki ni katika adabu za yule mwanafunzi, yani akipokea hadithi kwa namna gani ndo atahesabiwa kweli ile hadithi amenini amepokea. Akipokea kwa namna fulani haihesabiwi, Akiandika huku alikuwa akisikiza, je, atahesabiwa au asikie kisha ende akaandike baadaye, je itahesabiwa? Hizi zote ni katika adab ash-sheikh wasami, yani adabu tahammul. Ukisikia. Na pia adabu za nini? Adabu tahammul na adabu za kufikisha, yani za kukariri zile hadithi. Anasema Sheikh Aljami' li adabi Sheikh Wasami. Na mara nyingi anasema, mara nyingi hizi adabu hizi hupokewa kwa riwaya, hutajwa kwa riwaya. Utaambia kwa mfano mimi nimesikia Sheikh fulani an fulani an fulani an fulani an fulani akisema kuwa katika adabu za mashekhe na wanafunzi wake ni kadha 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 kadha. Mara nyingi asema adabu hizi hususan kwa watu wa hadithi yuazitaja kwa nini? Kwa asanidi zao, kwa sanadi zao mpaka kwa mashekhe zao. Kisha asema shekhe, wagalla fannun min fununi alhadithi illa waqad sannafa fihi kitaban mufradan, na ni chache katika fani za mustalah alhadithi au fani za hadithi umuman, asema na ni fani chache sana, Ni nadir kupata fani katika fununi za hadithi huyu al-Khatibu hajaandika. Lazima yani ameandika katika fani karibu zote za fununi za hadithi. Tena asema kitaban mufradan, yani kitabu khas, si ati amejumuisha, la, amaanisha kitabu khas. Utapata mara nyingi ashaandika katika kila fani za nini za hadithi. Asema fakana kama gala al-Hafidh Abu Bakr ibn Nugta, akasema na ikawa kama alivyosema yule al-Hafidh Abu Bakr ibn Nugta, asema kullu man ansafa Alima anna almuhaddithina ba'da al-Khatibi iyalun ala kutubihi, asema kila alokuwa na insafu ajua kuwa kwa hakika wale muhadithina wale wote waliokuja baada ya al-Khatib huyu ambaye al-Baghdadi, al-Khatib al-Baghdadi asema kila waliokuja baada ya al-Khatib, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, iyalun ala kutubihi. Tamam, iyalun ala kutubihi, wametegemea au wanategemea au walitegemea vitabu vya nani? Al-Khatib al-Baghdadi. Naam. Kama sisi tukiambiwa maneno maarufu ya Imam Shafi asema kila alokuja baada ya Imam Abi Hanifa katika mafuqaha basi ni iyalun ala Abi Hanifa. Naam. Asema Sheikh, thumma jaa ba'dahum, kisha wakaja baada ya hawa, asema ba'dhu man taakhara anil khatibi, baadhi ya walokuja baada ya al-Khatib wasema fa akhadha min hadha al-ilmi binasib, na wakachukua katika ilmu hii ya hadithi nasibu kubwa yani. Asema fajamaa al-Qadhi Iyadh kitaban latifan samahu al-Ilma' fi kitabi al-Isma'. Akaja huyu Qadhi Iyadh. Qadhi Iyadh ni mwenye kitabu hiki mashuhuri cha chaitwaje cha Ashifa bitarif Huquq al-Mustafa. Ana kitabu chake mashuhuri cha Shifa. Wao wenyewe huwa wasema laula al-Iyadh lama urifa al-Maghrib walaula Shifa lama urifa al-Mustafa. La, yani lau si Qadhi Iyadh ile Maghrib, yani Maghrib Afrika singejulikana. Tamam, lakini alipokuja yeye mashallah akafanya iwe mashuhuri kwa elimu aliyokuwa nayo. Kisha sema walaula Shifa, na lau si kitabu chake cha Shifa lama urifa al-Mustafa, asingejulikana bwana mtume sawa sawa. Naam. Asema huyu Al-Qadhi Iyadh ana kitabu kidogo latifu, yani amekiita Al-Ilma fi kitabi al-Isma'. Kisha asema wa Abu Hafs al-Mayyaniji, Abu Hafs al-Mayyaniji akaja pia baada yake akajumuisha kitabu asema juz'an samahu ma la yas'u al-muhaddithu jahluhu, ma la yas'u al-muhaddithu ma la yas'u al-muhaddithu jahlahu. Akatunga kitabu mwingine huyu aitwa Abu Hafs al-Mayyaniji, na huu ni katika wanafunzi wa Abu Tayyib at-Tabari. Abu Tayyib at-Tabari ni katika mafaqihi wa Kishafi. Naam. Asema huyu Abu Hafs, yani huyu Abu Hafs alitunga juz ya kitabu akakiitaje ma la yas'u al-muhaddith jahlu. Kisha asema wa amthalu dhalika min at-tasanif allati ishtaharat wa busitat. Na kuna mifano mingi la ilaha illallah Muhammadur rasul ya vitabu kama hivi ambavyo vilipata ushuhra, wa busitat, na la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, na liviandikwa yani kwa ufupi. Asemaje? La ilaha illallah. Asema wabusitat litawafuri ilmiha. Okay, imbisati au neno hili bast mara nyingine huweza kutumika kufupisha na mara nyingine huweza kutumika kurefusha. Sasa hapa sema wabusitat litawafuri ilmiha, yani vikarefushwa vitabu. Kuna vingine vipana sana sana sana, tamam, kwa ilmi nyingi, yani kwa ile ilmu yake ipatikane, tamam, au liyutawaffaru, afwan, kwa nuskha yangu liyutawaffara ilmuha, yani ilmu yake iwe nyingi, iongezwe, yani ikavariwe nyingi. Kisha sema waqtusirat, na vingine vikafanywa ikhtisari, liyutayassara fahmuha, mpaka ile kufahamu kuwe ni rahisi. Tamam. Taban mara nyingine tunajua kuwa maulama wasema vitabu hurefushwa ili vifahamike na hufupishwa ili vihifadhiwe. Lakini hapa mbona asema waqtusirat liyutayassar fahmuha, mbona asema hapa na vikafupishwa ili vifahamike, yani fahamu yake iwe rahisi? Naam, asema ai quwwatul fahmi. Kwa ajili gani? Almurad hapa maana yake Sheikh Ibn Hajar alichomaanisha ni kuwa kitabu kikiwa kikubwa, mara nyingine zile mabahith zinakuwa nyingi mpaka mtu akija akisoma baadaye, akija akisoma kwa mfano milango mitatu minne, ashasahau yale aliyosoma katika mlango wa kwanza na wa pili. Naam, na ndio maana asema hapa wakhtusirat liyutayassar fahmuha. Kisha asema ila anjaa alhafidhu alfaqih Taqiyuddin, mpaka akaja hafidh huyu. Hafidh wao husema hafidh katika ilmu ya hadithi Ni mtu aliohifadhi zaidi ya hadithi 100,000 pamoja na masanad. Asema ila anjaa al-Hafidh, mpaka alipokuja huyu al-Hafidh al-Faqih ambaye ni faqih wetu wa Kishafi'i, Taqiyuddin Abu Amr Uthman ibn Salah mashuhuri, kitabu chake mashuhuri Al-Muqaddimah ibn Salah. Naam, Ibn Salah Abdurrahman Ash-Shahrazuri Nazil Dimashq, aloshukia Dimashq. Asema fajamaa, akajumuisha. Asema lamma waliya tadrisa alhadith bilmadrasati alashrafia, yani asema akajumuisha kitabu chake, itakuja kuendelea. Hii ni jumla i'tiradhia au jumla mu'taridha. Asema lamma waliya tadrisa alhadithi bilmadrasati alashrafia, yani alijumuisha hicho kitabu wakati gani? Alipokuwa akisomesha katika akisomesha hadithi katika madrasa ya Ashrafia, madrasa mashuhuri, hata Imam an-Nawawi alisomesha hapo. Asema kitabuhu al-mashhur, fajamaa kitabahu al-mashhur, akajumuisha kitabu chake mashuhuri. Tamam, ndio hicho Muqaddimatu Ibn Salah. Asema fahadhaba, akakisafisha safisha, yani akakitengeza vizuri vizuri. Akasema fanawanahu, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Afwan, si fanawanahu, hii nuskha yangu ina utoto, yani ina makosa kidogo. Fahadhaba fununahu, afwan, fahadhaba fununahu, yani aka zile fani za hadithi au ile ilmu ya mustalah aliyotaka kuzitaja alizitengeza kisawa sawa, na hakutagua tu, la bali alijaribu kuwa na nini shumuli, yani kuangalia masaili yote au fununi zote ambazo zahusiana na mustalah al-hadith. Kisha asema wa amlahu shay'an ba'da shay'an, na akawa yuwasomea. Manake wengine katika taalifu ilikuwa si ati waandika kisha wananeza vitabu, la bali walikuwa wanasoma kwa hifdhi. Asema wa amlahu shay'an fa shay'an, na akawasomea kidogo kidogo, akawasomea yani kwa mdomo kidogo kidogo. Asema falihadha lam yahsul tartibuhu ala alwad'i almunasib, na asema kwa ajili ya hiyo basi ile utaratibu wake haukuwa munasib, haukuwa kwa ile namna ya munasib. Naam, asema wa'tana bitasanifi alkhatibi, hapa nimetia kasra kwa ajili mudhafu ilayhi. Wa'tana bitasanifi alkhatibi almutafarriga, na yeye alitilia maanani sana, alishughulikia sana taalif za nani au vitabu vya nani huyu Al-Khatib al-Baghdadi, ambavyo vilikuwa yani utapata Al-Khatib amefarikisha zile taalif, kitabu hiki ameandika masail kadha, kitabu kingine ameandika masail kadha, basi akaenda akazijumuisha. Asema la ilaha fajamaa shatata magasidiha, na akaenda akajumuisha yale mambo ambayo yamefarikiana yaliyokusudiwa kwa hakika, akaenda kayajumuisha. Asema wadhamma ilaiha min ghairiha nukhaba fawaidiha, na akaongeza juu ya hizi faida za nani, faida za Al-Khatibu, nukhab yani zubda. Haya mambo ya ndio maana tukasema maana ya nukhbatul fikr, nukhab yani yale vitu vizuri zaidi katika fawaid. Asema fajtamaa fi kitabihi ma tafarraga fi ghairihi, na kukajumuika katika kitabu chake vitu ambavyo vimefarikishwa au vimefarikiana katika vitabu vya watu wengine. Asema falihadha, na kwa ajili ya hiyo akafa nnasu alayhi wasaru bisairihi, basi kwa ajili ya hii watu wengi wakaketi, wakafanya i'tikaf, yani wakabakia na kitabu hicho, na wakatembea wakachukua mwendo huo huo. Asema fala yuhsa kam nadhimin lahu, na haijulikani wangapi waliofanya nadhmi ya kitabu hicho. Miongoni ni al-Imam al-Iraqi, al-Iraqi kitabu hiki cha Muqaddima ibn Salah kuna wengi wamefanya nadhmi yake. Asema wa kam nadhimin wa mukhtasar wa mukhtasirin, na mwenye kuandika nini ikhtisari ya kitabu hicho. Asema wa mustadrak wa mustadrikun au mustadrikin alayhi wa muktasirin, na mwenye kufanya istidraki, yani kufanya istidraki kwa maana ya kikawaida kufanya istidraki ni kuangalia kitu chochote ambacho labda kama kimepungua au kimeongezeka chafaa kupunguzwa au chataka kidogo taadili kama hivyo. Wa muktasirin, na mwenye kufupisha pia. Asema wa muaridhin lahu, pia mpaka wenye kumfanyia raddi, yani kumpinga katika baadhi ya masaili. Asema wa muntasirin, Na pia watu wenye sasa kumuokoa. Kwa mfano kumekuja itiradhati, kuna watu wengine wanakuja wanarudisha zile itiradhati au wanazijibu. Naam. Sasa asema shekhe, fasalani ba'dhu al-ikhwani an ulakhisa lahu al-muhimma, basi wameniuliza baadhi ya ndugu an ulakhiswa, nifanyie talkhisi, nimfanyie talkhisi yeye almuhimma min dhalik, yale mambo muhimu zaidi katika kitabu hicho au hivi vitabu vilivyokuja baada ya Muqaddimatu Ibn Salah. Asema falakhastuhu fi awragin latifa, basi nikafanya talkhisi katika karatasi chache, aurag yani karatasi chache, latifa kidogo, samaituha, nikaziita hizo karatasi au nikakiita hicho kitabu au hizo karatasi Nukhbatul Fikr, samaituha Nukhbatul Fikr fi mustalahi ahli al-athar, nikakiita Nukhbatul Fikr, na tushaeleza maana yake fi mustalahi ahli al-athar. Naam, na ahli al-athar maanisha yani watu wa hadithi. Naam, ahli al-hadith. Asema shekhe ala tartibin ibtakartuhu, kwa namna ambayo mimi ndo nimeitunga, yani kama ni namna mpya, si namna inayojulikana. Na inshallah tutakoma hapa, tutaanza hapa samaituha, tutaanza hapa inshallah katika darasa ijayo. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahu a'lam.